Mahala hapa kukaweze kuwa na utawala wa Roho Mtakatifu. Utukufu wote na sifa Baba zitakurudia kwa sababu unastahili. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Nianze na wewe, nimalize na wewe, safari yangu iongozwe na wewe. Nianze na wewe,
Nianze na wewe, nimalize na wewe,
safari yangu
iongozwe na wewe.
Mimi nianze na wewe,
Nianze na wewe, nimalize na wewe, safari yangu iongozwe na wewe.
Baba, nianze na wewe,
Safari yangu iongozwe na wewe.
Mimi nianze na wewe,
Nianze na wewe, nimalize na wewe, safari yangu iongozwe na wewe. Ukiniacha, nitapotea Bwana. Ukiniacha, nitaangamia. Ukiniacha, nitapotea Bwana. Usiruhusu yatokee haya. Ukiniacha, nitapotea Bwana. Ukiniacha, nitaangamia. Ukiniacha, nitapotea Bwana. Usiruhusu yatokee haya.
Thank you, Lord. Tumpe tu Bwana sadaka ya makofi katika jina la Yesu. Praise and worship, mnaweza kupumzika. Thank you, Jesus. Asubuhi ya leo tumebarikiwa, tumepakwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu salimia jirani, mkaribishe katika ibada hii, mwambie jinsi ukiwa nyumbani. Amen. Haleluya. Nataka nichukue fursa hii kuwashukuru watumishi wa Bwana ambao wameraukia hapa asubuhi na mapema kwa ajili ya kuandaa ibada hii. Bwana akaweze kuwabariki sana. Praise and worship, wale intercessor, Mungu awabariki. Our dear brother Pastor Lumumba Moses, Bwana kubariki pamoja na our sister Mesfin, God bless you. Wamekuwa hapa very early in the morning pamoja na viongozi wengine kwa ajili ya kuandaa ibada hii ikaweze kuwa yenye manufaa sana. Bwana awabariki. Pia waimbaji, Mungu akaweze kuwabariki sana. Asubuhi ya leo ninashukuru Mungu kwa kutupa neema hii kufika majira kama haya. Utukufu wote tunamrudishia Bwana. Ningependa tu ukaweze kuchukua kitabu chako, kalamu na Biblia yako, ili tutakapo kuwa tunaendelea katika mafundisho haya ukaweze kunakili kile Roho Mtakatifu atakuwa anasema na wewe. Bwana asifiwe. Na tarehe 25 Mwezi huu wa 8 tunamshukuru Mungu. Nataka nizungumze kuhusu your heart in heaven, moyo wako mbinguni. Bwana asifiwe. Moyo wako mbinguni. Haleluya. Ninapozungumzia kuhusu moyo, moyo ni makazi ya Mungu. Bwana asifiwe. It is a place ambayo Bwana anajitakia nyumba, anataka akaweze kukaa ili atawale maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilikuwa ninawafundisha nikawaambia ya kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna sehemu ambazo zinapokea mawasiliano ama inapokea habari. Ikishapokea habari ile, kuna mahali itaenda. Tuko na macho, tuko na sikio, tuko na pua, tuko na mdomo. Bwana asifiwe. Wakati utaipata habari, itaingia katika akili zako. Ikishaingia katika akili, itakoroga akili, na akili nayo itatupa mahala ambapo hutoka uamuzi. Mahala pale ni kwa moyo wako. Wakati itaingia ndani ya moyo wako, moyo, kazi ya moyo ni kufanya maamuzi. Moyo unaweza kuamua ya kwamba itakuwa hivi, na ukishaamua, mwili hauna uwezo wa kukana kile kitu ambacho kimeamuliwa na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba wakaweze kumpenda Bwana Mungu kwa nguvu zao zote, kwa mioyo zao zote. Bwana asifiwe. Ili ya kwamba huyu Mungu akaweze kupata mahali ambapo atafanya uamuzi. Haleluya. Na katika maisha ya kila mwanadamu kuna makusudi ama kuna mipango ambayo Mungu alishaiweka kabla ya dunia kuumbwa. Na kwa mipango hii kutimia, ni lazima moyo wako ukaweze kukaribisha mambo mazuri ili ukaweze kufanya uamuzi unaofaa. Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana ndiko kutokako chemichemi. Bwana asifiwe. Chemichemi ni makazi ambayo yamebeba uhai wa mtu. Praise the Lord. Kwa hivyo kwa mioyo zetu kuunganika na mbingu, lazima tuende katika msingi, foundation. Praise the Lord. Msingi ni wa muhimu sana katika kila jambo tunalolifanya. Nyumba ikijengwa, msingi ni wa dhamana sana kuliko hata paa ya juu. Maana kukiwa na itilafu katika misingi, hakuwezi kuwa na nguvu katika kuta zinazojengwa katika ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli, na hawa wana wa Israeli walikuwa katika fikra za kufikiria jinsi ambavyo wamekaa katika nchi ya utumwa na mateso yale ambayo Musa Amewaleta pale jangwani, wanamlalamikia Musa na kumwambia Musa, laiti ungetuacha tukae pale kando ya sufuria za nyama tukule tukipitia mateso. Bwana asifiwe. Maana mioyo zao hazikuwa tayari katika mabadiliko ambayo Mungu alikuwa anawachilia ndani mwao. Kuna msingi ambao uliwekwa na Farao ndani yao na ukawa umeharibu uhusiano wao na Mungu wao. Foundation ni ya muhimu sana katika kila jambo unalolifanya. Ukijenga katika msingi wa uongo, kile unachokifanya kitakuwa na mapungufu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ukijenga katika msingi wa haki, kile unachokifanya kitasababisha ukawa na nguvu. Bwana asifiwe. Na tunapoangalia msingi wa mioyo zetu kushikamana na mbingu, ni msingi wa uhusiano. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka ugeuke tu jirani yako, mwambie relationship. Praise Jesus. Relationship. Relationship ni foundation thabiti inayoweza kusababisha moyo wako kushikana na mbingu. Kuna majira ambayo Stefano, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7, Biblia inasema kwamba Stefano akiwa katika uchungu wa kupigwa, anasema kwamba Mungu uwasamehe maana hawajui wanachokitenda. Alafu Biblia inasema kwamba Stefano akaona mbingu zimefunguka kwa sababu alikuwa na uhusiano, relationship. Process ya relationship ndani yake kuna forgiveness. Kwa hiyo aliwasamehe kwa kile walichomtendea, alafu mbingu ikafunguka kwa ajili ya Stefano. Praise the Lord. Relationship. Amen. Utakuja karibu. Unajua kuna baadhi ya watu ambao hawana mahusiano mazuri na wazazi. Bwana asifiwe sana. Usipokuwa na uhusiano mzuri na baba yako ama mama yako, hauwezi kupokea chochote kutoka kwao. Anaweza kukupea, lakini moyo wake hauko karibu na wewe. Bwana asifiwe. Why? Because of relationship. Uhusiano ni msingi wa kutuambatanisha na Kristo na mbingu. Bwana asifiwe. Luke 10 and verse 19. Luke 10 and verse 19. Utaandika hivyo vifungo vyote ili tutaweza kuvipitia ukiwa nyumbani. Unajua, one of the things inafanya Christians wanakuwa na spirit ya ignorance. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya kutojua, kutofahamu. Wakati tunafundishwa ni vizuri sana uende upitie, because una ruhusa ya kwenda kufanya utafiti. Kile pastor uliongea kweli ilikuwa ukweli. Bwana asifiwe. Amen. Yeah. Una haki ya kwenda kupitia kujua kwamba hii Biblia mahali pastor alitusomea hapo kweli ni ukweli. Bwana asifiwe. Hallelujah. Luke 10 and verse 19 to 20.
I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome all the powers of the enemy. Nothing will harm you. However, do not rejoice that the Spirit submits to you, but rejoice that your names are written in heaven.
Praise the Lord. Hapa tuko na Biblia inazungumzia kuhusu authority Amen. Because Yesu alikuwa ameshawatuma wanafunzi wake, akawapea mamlaka. Akawaambia kwamba nendeni ulimwenguni mote, mkaweze kung'oa, mkaweze kupanda, mkaweze kufufua, mkaweze kufanya wengi kuwa pia wanafunzi. Bwana asifiwe. And then wanafunzi wanarudi kwa Yesu, wanamwambia, Bwana tuna furaha. Wanafurahi, wanacheka. And ni kitu kizuri. Bwana asifiwe. Wakati tunaona Mungu anatubeba, alafu anatufanya tupate sifa machoni pa adui zetu. In fact, hiyo ndio inazungumziwa katika kitabu cha Psalms 23 ya kwamba ataandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu. So it is our joy wakati tunakuwa washindi, wakati kuta za Yeriko zinaanguka, lazima tu rejoice. Praise the Lord. But Yesu alielewa ya kwamba wanaweza kufurahia wakapitisha kiwango mpaka wakajisahau mahali inafaa wakaweze kutengeneza uhusiano wao. Bwana asifiwe. So anasema kwamba nimewapeni nguvu ya kukanyaga juu ya nyoka na nge, na hakuna kitu chochote kwa namna yote kitakachowadhuru. Hata mkila chenye sumu hamtakufa. Bwana asifiwe. Hiyo ni authority. And then chini anasema hivi ya kwamba lakini msifurahie kwa sababu mapepo yanawatii. Praise the Lord. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima ni kwamba baada ya maisha tunayoishi sasa tuna maisha mengine. Praise the Lord.
Amen.
Amen. Baada ya kile ambacho tunafanya hivi sasa kuna maisha baada ya haya. So Yesu alikuwa anawaambia kwamba msifurahi kwa sababu hawa mapepo wanawatii, lakini cha msingi ni kwamba mfurahie, maana because kama jina lako litapatikana katika kitabu cha uzima, then your relationship, uhusiano wako na Mungu uko close. Bwana asifiwe. Uko ni wa karibu sana. Amen. Praise the Lord. And ukiwa na relationship na Mungu, nataka uelewe kwamba kuna some things even you will not pray. Hautaomba, zitafanyika tu. Amen. Zitafanyika. Why? Kama hiyo ya kufishwa, anasema kwamba na hata mkila chochote chenye kuwafisha hamtakufa. So ina maana kwamba wale ambao tuna relationship na Mungu, Bwana asifiwe, hata adui zetu wakituinukia kutumaliza pasipo sisi kujua, Mungu anatuprotect. God will protect you.
Amen.
Amen.
Yes.
Ndio maana utasikia kwamba mtu anasema nilipita mahali, akilipitia tu hapa, gari ilipitia tu hapa, hapa hapa tu hivi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu aliniokoa. Wewe ulikuwa umejua gari itapita? Haukuwa umejua, lakini Baba ambaye ni mchungaji mwema alifahamu ya kwamba huyu mahali anaenda kuna mitego zimetegwa kwake na anatoa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So majina yao yalitakiwa kuandikwa mbinguni apart from kutumikia Mungu katika ulimwengu huu, tuhakikishe majina yetu, relationship yetu iko na Mungu. Kuna vitu unaweza kufanya. Bwana asifiwe. Tukiwa karibu hivi wengi, we can pray, tunaweza share the word. Bwana asifiwe. But what about you alone? Wewe peke yako unapokuwa katika chumba chako cha ndani, je, unaweza kusimama na ukajiombea? Unaweza kusimama na ukasema kwamba nimefanya uamuzi huu wa kuomba kuanzia asubuhi mpaka saa fulani. Bwana asifiwe. Relationship brings authority. Praise the Lord.
Amen.
Kuna struggle fulani unaweza kustruggle because hauja relate na your father. Unaweza kosa baraka kwa sababu gani? Hauja relate na huyo baba vizuri. Your spiritual father, your earthly father. Amen.
Amen.
So relationship ndiyo itakayotusababisha Sisi tukaweze kutembea katika ushindi wa mbinguni. Bwana asifiwe. Because kuna makusudi ya Mungu katika maisha ya kila mwanadamu ni kwamba tutembee katika ushindi wa Bwana. Sio kila mateso utasema ati mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukaweze kutofautisha mateso ambayo inazungumziwa, mateso ya wenye haki. Mateso ya wenye haki ni wale ambao wanapitia uchungu kwa sababu wamekataa kufanya yale yasiyokuwa maadili ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Wamesema kwamba kama wakina Shadrach, Meshach na Abednego, wanasema kwamba hata kama hataweza kututoa katika tanuru la moto, sisi hatutainama. Hiyo inaitwa mateso ya wenye haki. Bible inasema kwamba ni mengi, lakini Bwana mwenye nguvu atawatoa kwa hayo mateso. Why? Kwa sababu relationship yao iko higher than anything. Amen. Leo nikikuja church, kuna mama nimebeba. Alikuwa anaenda, aliniambia naenda seminar. I don't know. Hii town tu na Bongo hapa sijui. Tulikuwa tuna share na yeye. Namwambia mama, majira ambayo tumefika, wacha kuangalia uzee, wacha kuangalia umri wako. Kama huyu Yesu, Bible inasema kwamba Mungu alimtuma na yeye ndiye mwana wa pekee. Alikuwa the only son. Na Mungu akaangalia the only son, ninaweza kumtuma. Si kumtuma akuje afurahie Kenya. Si kumtuma akuje afurahie duniani. Lakini Bible inasema kwamba alimtuma ili ya kwamba aje kufilia dhambi zetu. Meaning that wewe ni mtu wa dhamana. Aliangalia udhamana ndani mwako, akaona hawezi kuwaste, hawezi kupoteza watoto kama hawa, na akatuma. So what about you? Unajiona wa dhamana ama haujioni wa dhamana? Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Relationship. Yesu alitaka wasiweze kusahau ya kwamba uhusiano wao. Many of us, Bwana asifiwe, when we call prayer meetings, inakuwa ni vigumu sana ukitaka kustruggle kuita wanadamu katika mikutano, ita prayer meetings, utapata watu wachache sana. Na hiyo ndio huwa inaleta ukaribu wako na Mungu, inaitwa relationship. Because prayer ni communication between you and God. You speak, unazungumza na yeye pia anazungumza. Bwana asifiwe sana. Wakati unazungumza na yeye pia anataka time akuzungumzie. So you need time. Unahitaji time ya kutosha mbele za Mungu so that akiongea na wewe ukiongea, ukitoka hapo you know what to do. Utaelewa the will of God in your life. But without prayer, and hata ukiomba maombi lazima uombe maombi ufahamu ni kwa nini unaomba. Usiombe kwa sababu unaona wengine wanaomba, but pray with understanding, because unapokuja mbele za Mungu sio wingi wa maneno utakayozungumza yatakayosababisha Mungu kubadili historia ya maisha yako. Ni your understanding, ufahamu wako kwa Mungu na Mungu kukuelewa itasababisha maombi yako yajibiwe. Sio kila maombi ambayo tunaomba yanajibiwa, lakini maombi ambayo inaomba with understanding na revelation. Because hiyo ndio kitu ambacho Baba anataka kwetu, relationship. Amen. One day nilikuwa na fast, nikakuja hapa kwa hii nyumba ya Mungu, na nilikuwa nimedecide nataka niombe kuanzia asubuhi, niombe mpaka ile masaa Roho Mtakatifu atanipatia mwelekeo. Na wakati nilifika hapa, something funny, Mungu aliniambia nyamaza katika uwepo wangu, silent.
Amen. Na nikapiga magoti. Mungu alianza kureveal vitu kwangu. Bwana asifiwe. Nikuulize swali. Do you know sio kila usingizi ni mbaya? Bwana asifiwe sana. Ezekiel akionyeshwa bonde limejaa mifupa mikavu, alikuwa analala. Sema amen. Nilikuja hapa nikakaa kwa kiti na nikaanza kulala. Na Mungu akaanza kunionyesha revelation. Bwana asifiwe sana. Amen. Sio kila usingizi ni mbaya, lakini kwa ibada kama hii ukianza kulala, ndugu, nitakushuku. Hiyo ni ya shetani. Praise the Lord. Amen. So nilikaa na kwanza nilianza kuonyeshwa tu vision wakati nimekaa. And then nikasikia tu mwili unaisha nguvu. Amen. And then minds zangu zikarelax, moyo wangu nikafeel kuna peace. Praise the Lord. Alafu usingizi ukanipita tu mara moja. Mungu akanionyesha, unasikianga ni heri siku moja mbele za Mungu kuliko siku maelfu ulimwenguni. Bwana asifiwe. Kwa huo usingizi wa 30 minutes, Mungu alinionyesha vitu ambavyo nikiviweka hapa nianze kuvipanua vinashinda siku elfu. Na nikaelewa kwamba wakati wowote Mungu anatuita tukuje tuombe, amaanisha ya kwamba tuongee tu mpaka tumalize. Anataka na tumsikize yeye. Kuna mambo anataka kureveal. Bible inasema katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Mtakaponiita nami nitawaonyesheni mambo mazito msiyoyajua, mambo yaliyofichika. Because in the spirit kuna vitu ambavyo Mungu anataka kureveal kwetu, lakini anataka relationship. Hallelujah. Kama relationship haiko, hauwezi maliza na Baba. Hatuwezi kumaliza na yeye. Sababu battles, vita tunavyopitia katika dunia hii vinahitaji nguvu za kiroho ili tushinde. Namba 2, zinahitaji upate ufahamu kwa yule ambaye alishinda kifo na mauti, akupatie utaalamu jinsi utakavyopigana vita. Sio kila vita tutapigana kwa ngumi. Kuna vita ambavyo Bwana atakwambia nyamaza. Wanaongea juu yako, keep quiet. Praise the Lord. Na kuna vita ambavyo Mungu atakwambia jinsi alivyoambia Daudi ya kwamba Daudi, fuatilia, usiwache, utafuata. Praise the Lord. Because ndani ya relationship Baba atatuambia vile tutashinda vita. Kuna vita ambavyo Mungu atakwambia anoint yourself, weka hii siku moja ya pili ya tatu unitengee, I want to speak to you. Na wakati hiyo vita vimechacha, alafu Mungu anaambia wakina Yoshua, mzunguke kuta Yeriko 7 times na hiyo kuta itaanguka. Kwa nini? Hiyo 7 times inashikamana na utiifu wa kina Yoshua. Hallelujah. Because Mungu anapozungumza ana test humility yako. Sometimes tunakuja mbele za Mungu, tunataka Mungu atufanyie vile sisi tunataka. Miracle, miujiza chap chap. Tunaambia Mungu tupatie, tupatie, maadui zetu wanatucheka. Alafu Bible inasema katika kitabu cha First James, katika kitabu cha James ya kwamba tunaomba hatupati kwa sababu tunaomba. Bwana asifiwe. Tunaomba vibaya ili tukaweze kutumia vile vitu kwa njia mbaya. Lakini wakati tunakuwa na relationship na Mungu, Bwana asifiwe, haujachelewa. Mungu atakupea sawa na wakati unaostahili kupata. Some of us, Mungu anatudileisha tusipate vitu fulani kwa sababu tukipata tunaweza kutoka.
Kwa laini ya Mungu na bado anataka kututumia sisi. That's why you will pray. Lakini unapata hakuna jibu. Kwa sababu gani? Mungu anajua yale maombi nitajibu, lakini kwa wakati wangu. Bwana asifiwe. Niambie tu kweli. Sasa hivi vile uko hivi na vile unaona maadui ni wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupatie V8. Na unajua V8 ni kagari kadogo sana mbele ya Mungu. Alafu akupatie na pesa na kanyumba kagorofa hivi kadogo. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hautasalamia. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao mmekuwa mkiongea nao, unawaambia ukinihitaji, please book appointment. Na utasema lazima tuingie katika viwango vingine. Na kweli utakuwa umeingia katika viwango vingine. But the most important thing, it is relationship with God. Ndio unaona maombi mengine tunaomba na inachelewa tu. Mungu anaangalia kama ameomba nini gari? Ah, acha hiyo gari nimemwekea, atapokea akienda kuzeeka. Kwa sababu kuna tabia bado haujawacha. Kuna tabia bado hauja. Uking'ang'ana kuacha hizo tabia utembee katika haki na utakatifu, God will bless you. Kila Mungu kama alitoa mwanao Yesu Kristo afe because of us. Hallelujah. Yeye anaogopa sana kukupoteza. You know, my sister Mercy, wewe ni mwombezi mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unabariki mioyo za wengi. But when God akianza kuangalia kwa nini yake, eh? Kwa microscope anaangalia anasema, huyu natamani nimpe hivi 8 aanze kwenda hata Heaven's Gate Prayer Mountain. Bwana asifiwe sana. Lakini anaona anasema naangalia kuna bado naona kuna kachuki kidogo, bado naona kuna maringo kidogo, bado naona kuna kiburi kidogo. Anasema hold on. Anaambia malaika, angels, please hold on. Bwana asifiwe sana. Huyo wangu bado hold on. Nataka nimsaidie. Alafu unapata kuna kabattle kanakuja mbele yako, unakapika kanaenda, anakupatia victory kidogo. Bwana asifiwe. Ulikuwa unatembea kwa miguu, anasema naenda kubariki my servant with a mountain bike. Bwana asifiwe. Mountain bike peke yake. Ile unakaa hivi na unatumia nguvu misuli kuendesha. Hiyo siku utatembea haeka wapi? Una test mountain bike. Bwana asifiwe sana. Wanakuambia leo kuna Bible study, unasema na test mountain bike. Na unajua tayari malaika walikuwa wameshashikilia boxer 150 cc. Bwana asifiwe. Malaika wameshikilia, wamengoja. Unajua furaha ya malaika ni kuteremsha vitu na kupandisha. Hiyo ndio furaha ya malaika. Bwana asifiwe sana. Furaha ya malaika si kuona ukitembea katika umaskini. Furaha ya malaika ni kupandisha vitu wakifanya nini? Bwana asifiwe. So wamehold. Na unafanya mikono yao inachoka. Hallelujah. Hiyo mountain bike inakupeleka prayer morning glory very early in the morning. Eh? Hiyo ndio vitu unaangalia. Relationship. Amen. Hebu mpe yako tu jirani high five, mwambie relationship. Amen. Unajua mimi, Bwana asifiwe sana. Nilianza na baisikeli ilikuwa inaitwa namna gani? Nimesahau jina ya black. Nikaona haina heshima sana. Nikamwambia Mungu nibariki kuna ingine. Akanipatia mountain bike ya red. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nakuja maombi jioni, asubuhi. Jioni nikikuja kanisani na Na kaosha vizuri na kapaka mafuta kabisa na kaleta kanisani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mungu akanipea motorbike. Praise the Lord. Hii motorbike nimekaa nayo sana. Naambia Mungu anisaidie anionyeshe ni wapi penye nafaa nibadilike ili hiyo gari ishuke. Bwana asifiwe sana. Because kuna kitu sio bure. Kama ni kiburi Mungu aifinye. You know, even as pastors, Bwana asifiwe. Ukipata gari, uko tayari kubebanga watu kwa gari ukienda kwa mlima. Amen. Relationship. Hallelujah. Wale tunaingia, karibuni sana kwa ibada. Nataka tufungue katika kitabu cha Matthew 6 and verse 9. So we must understand the will of God. Tunapo relate na huyu Mungu tutaelewa makusudi. Kuna msemo kwa Kiluhya unasema kwamba mwana omurumwa alitsanga shibisa, si ndio? Yaani mtoto anayetumwa, anayekubali kutumwa, Bwana asifiwe, huwa anakula kitu ile imejificha. Mama alikuwa anawekanga, anaficha kitu. Kama mko vijana kama watano, kama sisi kwetu tulikuwa, my grandmother alikuwa anatulea wanaume watano. Sasa sio watano, wanne. Huyu watano alipatikana kama hii juzi juzi tu. Tulikuwa wanne na mimi ndio nilikuwa kama last born. Akinituma, akianza kupika ananituma, leta mwiko, leta kiberiti, na mimi nakimbia. Akitaka kuonja mboga mpaka pia mimi ajue ulimi yangu na yake ni sawa, lazima hata mimi nionje. Bwana asifiwe sana. Akipika hiyo ugali, unajua tulikuwa tunakaa 4 men tunazingira hiyo Mount Elgon, na mkono yangu ilikuwa kidogo, na wakati hiyo naona saa hii watu ati mnakulanga na mkono moja, wakati ilikuwa mbili. Umewachilia hii inapoa ikiwa kwa mkono na hii inachota supu ikiweka kwa mdomo. Bwana asifiwe. Na sasa kama mkono kangu kalikuwa kadogo, kumbe huyu mama alikuwa na hekima, anajua aka kajamaa wanakanyanyasa. Tukishamaliza hawa jamaa wametoka wameenda kucheza mpira huko Moticom, alafu ananiambia, ananiuliza wameenda. Tumekula ugali na kunde tukiwa wote, lakini kumbe mama alienda matanga mahali akapewa kuku na akaweka kwa juala akaficha. Na wakati wameenda ananiambia kama wameenda kuja, naenda, ananiambia kaa hapa. Ananipea kuku, nashindwa na hii mshere umetoa wapi hii? Ananiambia kula ushibe kwa sababu sapa hakuna. Na anaongeza neno usiwaambie. Sababu gani? Mama alikuwa anajua nikitaka kitu ni huyu natuma. Praise the Lord. Amen. So Mungu anataka sisi tukaweze kuwa available kwa kazi yake, atatubariki. Bible inasema atatuonyesha mambo ya sirini, hazina za gizani atatutiririshia. Sometimes unaweza serve Mungu ikaonekana ni kama haukuwa haubarikiwi, lakini wacha nikwambie, baraka ziko zinanyesha. Lazima akuprepare, aprepare your heart before akubariki. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the Lord. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true, with thanksgiving I'll be a living sanctuary for you. Dear Lord, prepare me.
Lord, prepare me to be a sanctuary,
Verse 9, 10.
Hivi basi ndivyo iwapasavyo kuomba: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo itupasavyo kuomba. Alafu anaanza kusema Baba yetu uliye mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Baba yetu uliye mbinguni. Aya, endelea the next verse.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Maombi ambayo tunaona Yesu anafundisha wanafunzi wake, number one, anasema mseme Baba yetu aliye mbinguni. Sio anapanua lile jina, maana ni kwamba anataka ukipata jibu la maombi yako, Baba yetu akitukuzwa atatukuzwa hata kwa watu wengine. Do you know majibu ambayo Mungu anakupatia wewe na ushuhuda unaoutoa? Ninaonanga watu wengine wanaogopa kutoa testimonies. Wanasema tukitoa testimonies tutapigwa. Hakuna kitu kama kupigwa. Bwana Yesu asifiwe. Toa testimony because your testimony inaweza kuencourage somebody. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Testimony yako inaweza kuraise somebody kutoka kwa mavumbi na ikamketisha juu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni inamaanisha sio baba yake tu, lakini ni baba yetu sisi wote. Kwa hivyo wakati utajibiwa, kuna watu ambao wataweza kubarikiwa hata kupitia na majibu yako. Wakati tunaomba, kuna ubinafsi ambao Bwana anataka uondoke ndani mwetu. Amen.
Amen.
Hallelujah. Baba yetu uliye mbinguni. Alafu inasema kwamba na mapenzi yako yatendeke. The will of God, mapenzi ya Mungu, lazima uwe in good relationship na huyo mzee. Amen. Good relationship. Colossians 1 verse 9. Kuna maombi ambayo Paulo anaomba kwa sababu ya Wakolosai
Kolosai 1 mstari
mstari wa 9.
Kolosai 1:9, Biblia inasema, kwa sababu hii tangu siku ile tuliposikia habari zenu hatukukoma kuomba kwa ajili yenu na kumsihi Mungu awajaze ninyi na maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote ya kiroho na ufahamu.
Bwana asifiwe. Wakati tulisikia habari, na hii ni furaha ya Paulo ya kwamba wale watu wamempokea Kristo na wameamua kutembea katika mausia ya Kristo. Na maombi ambayo Paulo anapeana pale, aombi kwa sababu ya vitu vya ubinafsi kivyake. Kuna kitu Paul anaomba. Number one, Paul anaomba ya kwamba hawa watu wakaweze kujazwa ufahamu wa kuelewa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That is the prayer. Amen. Ya kwamba wakaweze kuwa na understanding, wasiweze kumiss spiritual blessings ambazo malaika wanamwaga juu ya watu wa Mungu, wasipokee. Amen. Hebu kuna mmoja ako na English? Colossians 1 verse 9. Ndiyo yatenda kwangu ni mengi, shuhuda. Colossians 1 and verse 9.
Colossians 1 verse 9 inasema hivi: For this reason, since the day we heard about you, we have not stopped praying for you
We have not stopped praying for you
and asking God to fill you with the knowledge of His will.
The knowledge of His will. Bwana asifiwe. Ufahamu wa mapenzi yake. Amen. Mungu anataka wewe ni nani? Anataka uwe nani? When we sing I am more than conqueror, wewe unajua hiyo wimbo unaimba na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. We are more than conquerors. Praise the Lord. Bwana amenibariki naruka kama tai. Praise the Lord. Tuimbe with the understanding. Amen. Sasa maombi ya Paulo ni kwamba hawa watu wafunuliwe waelewe the will of God. The will of God. Nakuja Solution Center, yes, but the will of God concerning my life ni nini? Praise the Lord. Mimi kuokoka kwangu, Baba nionyeshe your will. Usipoomba hiyo, you will waste time. Amen. The will of God. Kila mtu Mungu amemuumba na akaweka kitu juu yake. Ameumba akaweka kitu juu yake. Everybody akaweka kitu juu yake. Praise the Lord. Ni wewe kuelewa the will of God in my life. Praise Jesus. Hallelujah. Amen. Mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Hebu siku nyingine muulize. Wacha kuomba ati Mungu bariki kazi yangu. Wachana na hiyo biashara. Hiyo ni maombi ya ubinafsi. Mungu bariki watoto wangu peke yake. Bariki tu ndoa yangu peke yake. Ambia Mungu, Baba, nionyeshe mapenzi yako yaliyo makamilifu ndani yangu. Na hiyo ndio prayer ambayo Paul alianza kuimention first. Kwa sababu number one, wakielewa the will of God, ministry it expands. Amen. Huduma itapanuka. Tuko na watoto tunapeleka shule, si ndio? Na hawa watoto tamaa yetu ni kwamba Mungu waonyeshe ni nini wanastahili kufanya. Wengine ni madaktari. Akisha kuwa daktari, baba, Bwana Yesu asifiwe, mababa, wa baba. Wanaitwa mababa. Bwana asifiwe. Wanaume ama ni waita aje? Nikiita mababa naona ni kama hawana furaha. Niwaita aje? Wazazi, majenzi. Sawa, majenzi. Bwana asifiwe sana. Majenzi wa 50 years. Bwana asifiwe. Nataka niwaulize, your son mwenye umepeleka nursery, ukatoa nursery akaenda akaingia class 1, akakuja mpaka class 8, akaenda form 1 mpaka form 4. Bwana asifiwe. Alafu akapass, akaingia university, alafu akaingia mpaka akaajiriwa kazi, sasa ni daktari. Bwana asifiwe. How do you feel? Utasikia vibaya. Sasa mtoto wako ndio anaingia, unaambia watu huyu ni daktari anafanya huko, alafu huyu ni mwalimu, alafu huyu, huyu ni nani, huyu ni businessman. Bwana asifiwe. Ama utawaambia huyu anachimba mikombe Kakamega Forest. Hiyo kitu unafurahi, ina furaha ndani. Bible inasema na msimuhuzunishe Roho wa Mungu. Meaning that hata huyo Roho wa Mungu ana huzuni. Amen. Twende wote pamoja. Roho wa Mungu pia ana huzuni? Ana huzuni. So even us tunaweza huzunisha Roho Mtakatifu kwa kukosa kuelewa mapenzi yake ni nini katika maisha yetu. Na akihuzunika sisi hatubarikiwi. Amen. Haya, jambo la pili Paul anaomba ni wisdom. Wisdom, hekima. Anawaombea kwamba wakaweze kuwa na hekima ya kufanya kila maamuzi yaliyo mazuri. Maana hekima ni kufanya maamuzi ambayo unajua matokeo yake yanaweza kuwa mabaya ama mazuri.
Wisdom. Na wisdom itakusababisha ukaweze kurelate na watu fulani ama ukatoka kwao. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapozungumzia kuhusu wisdom ni kuhusu hata maneno ambayo tunazungumza. Kuna watu ambao wakiongea tu neno moja wanakwaza congregation yote. Tulikuwa kwa mkutano mahali kwa matanga. Pastor akahubiri ujumbe, ujumbe ukashika, ujumbe ulikuwa mzuri. Ujumbe mzuri sana. Mwisho wa hiyo maneno akasema, na sisi wote ni marehemu watarajiwa. Kila mtu utakufa. Na wewe ni marehemu, unatembea wewe ni marehemu. Watu wakaanza, peke yako, peke yako. Now, kuna some things, even kuna ukweli fulani ukiuongea ina depend unauongea aje. You need wisdom. Do you know kuna ukweli unaweza ongea na ukachapo na ukakosa kuelewa kweli Mungu amekuacha. Amen. Wisdom. Brother Nur, si Mungu ametuita tuhubiri Injili na amesema tuende tuhubirie kila mataifa. Praise the Lord. Sasa chukua hizi speakers, enda funga hapo kwa hospitali ya hii referral yetu hii. Bwana asifiwe. Funga vizuri, weka power arm, under praise and worship, na uambia kwamba tunaenda kuhubiri Injili, watu waokoke, viwete watembee, walio vitandani waamuke, hospitali ikose pesa. Bwana asifiwe. Utakosa kuamini Mungu wako amekuacha na ulikuwa unahubiri vizuri. Because you need wisdom and understanding. Hii ni hospitali. Kuna watu hawahitaji kelele hapa, na hata serikali imesema hapo hawataki kelele. Bwana asifiwe. Unajua kuna kiburi ingine yenye tunakuwa nayo, tunasema ati sisi tumechemuka, tumechemuka. Tumechemuka. We want to preach the world. Hakuna kitu utaumia bure na sio haki unayofanya. Na unaongea ukweli. Mambo unayoongea ndio mwingine anaongea mahali. Na watu wanaokoka 20, watu wanaokoka 30. Lakini wewe unaongea, wanakuchapa, wanakuweka kwa gereza, unakaa huko, wanakufungulia mashtaka, unafungwa miaka 6. Miaka 6 utaenda uhubiri kwa jela kwa sababu ya lack of wisdom. Amen. So hiyo ndio Paul alikuwa naomba wajazwe hekima ya kusema, hekima ya kufanya uamuzi. Praise the Lord. Amen. Na hekima ya kuongea ndio inatusumbua. Hekima ya kuongea ndio shida kubwa. Amen. Unajua kuna mtu mahali anaongea tu kidogo hivi, akimaliza kuongea 1 hour anapewa 50,000 shillings. Kuongea tu. Mmewahi ona wale MC wanakaribishwanga kwa harusi? Analipwa 50,000. Na si ati anaenda kuchangia kuleta chapati ama kitunguu hapo, hakuna. Hiyo ni yake na tena mtampea chakula. Unajua ile kitu yeye anafanya? Yeye anakuuliza wewe unaitwa nani? Na wewe unaitwa nani? Bibi na bwana harusi, si ndio? Yeye ni mchangamsha harusi mbaya sana. Anaweza vile tuko na harusi ya Karanja. Anaitwa tu Karanja baba na anapamba yeye kabisa. Mpaka Karanja anaangalia huyu mtu kweli zangu atakula za bure. Ni maneno tu. 50 zimeenda. Because ako na wisdom ya kuongea. Akifika kwa bibi harusi anampatia, yaani ni kazi amesomea, anampatia sifa zote. Wanadada wanapenda masifa, anampea masifa mpaka anaweza taka hata aruke juu, bwana harusi, bibi harusi aruke juu atoke kwa hiyo neti, kwa sababu huyu mtu, ai, huyu mtu mpaka ukianza kupima 50,000 na maneno yameongea, unasema hata tumuongeze tena, tumuongeze tena, na committee ina struggle kuchanga hata hiyo tena. Wisdom. Na hiyo kitu Paul anasema wajazwe, wakienda mbele ya wale watu waliotangulia injili, wakihubiri wahubiri na ujasiri, lakini waongee ukweli uliojaa na kupakwa upendo.
Amen. Number 3, spiritual understanding. Hiyo ndio maombi Paul anaomba ya kwamba Baba uwapatie ufahamu wa roho, spiritual understanding. Kwa mioyo yetu kushikanika na mbingu, tunahitaji kupata ufahamu wa ndani. How do you understand things? Bwana asifiwe sana. Unakumbuka Nabii Elia wakati alisema kwamba unga utauzwa kwa shekeli 2 na kibaba cha unga mama. Alafu mjamaa mwingine naye akasema hata wafungue madirisha ya mbinguni, wafungue hata ya nyuma, ya mbele, hata watoe na mabati yote, hii haiwezekani. Na mtumishi wa Mungu akamwambia utaona lakini hautakula. Why? Kwa sababu wewe unampinga Mungu kufanya kazi yake. Hauta participate kucelebrate na wenzako. Amen. Hallelujah. Na hiyo inasababisha hatuna, hauwezi kumpendeza Mungu without faith. Hauwezi kumpendeza Mungu bila imani. Kuna vitu ambavyo bado havijaonekana, lakini katika ulimwengu wa roho Bwana anakupatia udhibitifu ya kwamba vimeshapatikana, ni yako, nimekupea. Kabla ya Israel kwenda vita, walikuwa wanauliza Mungu, and then Mungu anareveal kwao, anaambia David, hao Waamaleki nimewaweka mikononi mwako. Meaning that tayari already mumeshashinda vita, lakini physically endeni mjipresent mbele yao. Hallelujah. Na kile shetani hutaka kuweka uoga, fear, ili uone kwamba hakuna vile mimi nitashinda hii vita, lazima plan B ikaweze kuwapo. Many of us sometimes we struggle kwa sababu faith. And kustruggle kwetu kunatokana na kuangalia huyo Freddy, yeye anapataje na mimi who am I? Mbona na mimi nisipate? Bwana asifiwe sana. So unaanza kulinganisha maisha ya huyu na unalinganisha ya huyu, and then una miss the point. Hallelujah. Be yourself. Amen. Have faith. Kuna vitu Isaac hajaonekana, Sarah kuna dalili za uzee, Abraham kuna dalili za uzee, lakini still the word of God haliwezi kuruka. Isaac anakuja. Amen. Isaac anakuja. Unaenda hospitali. By the way, kuna some reports unapata kwa sababu Mungu ana test your faith. Unaenda hospitali unaambiwa wewe uko hivi, uko hivi. What about your faith? Mungu anasema nini? Hauwezi kukuwa na ushirikiano, your heart haiwezi kuwa connected na mbingu kama haujaweka imani yako ikaweze kuwa thabiti mbele za Bwana. Nataka tusimame kwa miguu yetu. Nataka kumwambia Bwana asante. Thank you Father for your grace. Thank you for your anointing, Lord. We bless your holy name. Jivurute, jivurute. Fanya hivi kidogo. Amen. Hallelujah. Eh? God is good and all the time. Wonderful. Hallelujah. Nataka umwambie asante. Thank you Father. Asante kwa ajili Baba ya kuniweka connecting my heart. Mwambie asante kwa ajili Ya kufungua mbingu kwa ajili yako katika jina la Yesu. Mwambie asante kwa ajili ya uponyaji. Tell him thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Jina lako lipewe sifa, Mfalme.
Thank you, Jesus.
We thank you, Father. We give you all the worship, all the adoration. Jehovah, you are worthy. There is none like you, my Father. You're worthy to receive all the praises, Lord.
Thank you, Jesus.
You're worthy to receive all the glory. Asante kwa wema wako na uzuri wako, Jehova.
You are Alpha
Asante Bwana.
and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha, Lord. Raise your hands and worship the Lord.
We worship you alone. You are worthy to be praised.
Oh, you are Alpha.
You are Alpha, and Omega.
You alone, Lord.
We worship you alone. You are worthy to be praised.
You are Alpha.
You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised.
You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha.
And Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised.
We give you glory.
We all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised.
We give you glory, Lord. All the glory, Lord. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you glory, Lord. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you glory, Lord. We worship you alone. You are worthy to be praised. Pigia Bwana makofi, mwambie Jehova wastahili. You deserve all the glory, Lord. We worship you, Jehovah. We give you glory, Lord. Father, we give you glory. We honor you. We praise your name, Lord. In Jesus' name. In Jesus' name.
Amen.
In Jesus' name.
Amen.
Baba, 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 ninakupenda, asante sana Baba,
Mwokozi wangu.
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi, oh Baba, Baba,
Ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu.
Mimi Baba,
Sitaona haya kusema wewe wangu, na mimi
Baba, mimi, oh, Baba yangu wewe,
sitaona
Yangu Baba, usiniwache peke yangu Mesia Baba, oh Baba nakuomba, mimi sitaweza. Nilinda na mbawa zako Baba yangu, usiniwache peke yangu Baba. Ukiniwacha mimi nitashindwa, nakuhitaji Bwana, usiniwache Bwana wangu, nakuomba Baba. Peke yangu nitaangamia mimi, una uzima wa milele, una uzima wa milele Baba. Unipatie roho wa hekima Baba, niepushe na maneno matupu Bwana wangu. Usiniweke katikati yao Bwana. Upende usipende Bwana Yesu, upende usipende Bwana Yesu, Bwana Yesu, upende usipende Bwana Yesu, Bwana Yesu. Pigia Bwana vigelegele vizuri, inua mikono juu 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 juu, inua, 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 inua. Hallelujah. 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 Tunaweza keti kidogo.